Halo halo, na Bwana Yesu asifiwe sana. Welcome, karibu sana. Wakati mwingine Mungu ametupatia pumzi na uhai, na akisha tupatia pumzi na uhai hivyo, na atupatie mwalimu wetu ambaye ni Mchungaji Boniface Makanda, basi tunakuwa watu ambao tumebarikiwa tukielekea Galilaya. Niite Mama Taifa Evah Mwalili, na bila shaka hii ni BibliaWaziWazi.
Amen.
Mchungaji yuko hapa.
Amen. Boniface Makanda, asante sana.
Karibu sana mchungaji. Amen. Karibu sana.
Amen.
Kwa muda tumekuwa tukizungumza kuhusiana na misingi, umetufunza vizuri sana.
Naam. Amen. Amen.
Kabisa. Kama umekuwa ukitufuatilia kufikia mahali ambapo tumefikia sasa hivi, basi unajua ni msingi wa aina gani ambao unafaa kujipatia wewe mwenyewe na kupatia watoto wako na kizazi chako.
Mhm. Mhm. Mm. Yes.
Amen, amen.
Amen.
Hata hivyo mchungaji, manake kuna ile misingi ambayo ni mizuri, kuna misingi ambayo ni mibaya.
Naam. Naam. Naam.
Effects ama madhara ya misingi hii, labda leo tuangalie hili.
Madhara ya misingi. Wow. Asante sana Mama Taifa kwa sababu ya swala hilo. Kwa kweli ni jambo muhimu sana, ni kwa sababu tunapoendelea aidha kutia moyo ama kushutumu mambo ya misingi, inamaanisha kuna aidha uzuri wake ama ubaya wake, ambapo inasababisha tuweze kuzungumzia.
Ama ubaya.
Na kila kitu ambacho kinaendelea lazima ujue kwamba misingi mizuri huwa na madhara mazuri, matokeo mazuri, lakini misingi miovu huwa na madhara maovu.
Matokeo mazuri ndio.
Kwa mfano, wacha tuanze kuangalia katika wakati tuko na misingi ambayo ni miovu, madhara yake ni yapi?
Yes.
Dhara ya kwanza ambayo hutokana na misingi miovu ni kile kinaitwa wrong life program, ama maisha ambayo imeprogramiwa vibaya.
Vibaya.
Yaani wewe huelewi maisha exactly.
Maisha yako yanaenda vibaya tu.
Yani wewe, yani sio tu kwenda vibaya peke yake, you have no control over your life.
Yeah.
Yani maisha yako ni kama unaamka tu ukitembea maisha ya guesswork. Leo hii unasema na liwe liwalo, nikikutana na mazuri sawa, nikikutana na mbaya sawa. Yani haujui jinsi ambavyo maisha yako inaenda, hauna direction ya maisha yako. Yani maisha yako imeprogramiwa vibaya kwa sababu ya msingi ambayo iliweka. Yani unapata unajaribu kujitahidi kufanya kitu kizuri, but the effect of the foundation inasababisha you find yourself being swayed into a wrong thing, into a wrong programmed life, whereby maisha yako imekuwa tu programmed only for evil, negative, for pain, for bad happenings.
Yes.
Yani kila kitu ambacho kinafanyika, there's no single, have you met these people whereby there's no single day wako na ushuhuda ama wako na kitu kizuri wanaongea?
Wana we wako na wajua ya
Yani kila kitu there's something they are crying about. There's nothing to smile about. Nothing, nothing. Every day they are crying about something. Hii ikiisha,
Mara sijui nimeibiwa simu, mara sijui nimepigwa ngeta, mara yani mpaka unamuuliza wewe, hakuna siku moja ambayo hautakuwa na shida.
ehe, hakuna siku
Yani kila wakati you have issues, hata kazini.
hata kazini
Kazini pia utapata kwamba kuna watu ambao even mahali ambapo hapana issue watapata
ye kuna issue. Akiingia kwa chama ni hivyo, Akijoin kanisa ni issue,
issue. Mtaani na majirani issue.
ni issue, relationship ni issue. Kila boyfriend mwenye anapata ana shida mpaka unashindwa, yani kila boyfriend huyu unamuuliza huyu shida yake ilikuwa nini? Pasa huyu alikuwa anangorota usiku mpaka zeze lala, unadhania truck zinapita nje. Ukapata wa pili, huyu naye shida yake ni huyu pasa, huyu naye ni ulevi, huyu naye shida yake, yani inakuwa tu kila siku ako na sababu, ako na kitu ya kuonyesha excuse, yani a reason, yani something for excuse.
Ana shida.
Ana sababu mtu wa kuonyesha kwamba huyu ndio the reason why ni hivi. Reason is because your life has been programmed wrongly. Effect number 2, prolonged affliction.
Yaani una mapigo kwa muda mrefu sana, hayakwendi.
Wacha nikwambie dada yangu, usiwahi jidanganya ukaanza kujitia moyo na kujicomfort ati ni Mungu anadeal na mimi.
Ay.
Hii muda yote nimeteseka sababu Mungu anadeal na mimi for this long. Ni kwa sababu ananipeleka mbali. Lakini sasa affliction zako za every year. Okay, tunajua Mungu hudeal na sisi hututengeneza kwa sababu ya mahali ambapo anatupeleka. And actually the destiny we carry will also determine the resistance we meet in life. There's a difference between the resistance and affliction.
Unajua hata nikikaa hivi nafikiria, juzi nimekuwa kwa mkutano na tukawa tu tunazungumza tu mambo ya mapigo na nini na nini.
Naam. Naam.
Na kuna dada ambaye alisema kitu na nikamwambia ni ukweli ya kwamba kama Ayubu wakati mwingine Mungu anaruhusu tu mapigo yatupate ili kwa sababu kuna mambo ambayo pia nakufunza, kuimarisha imani yako, mambo kama yale.
Naam.
Lakini utajuaje ya kwamba mapigo ambayo ninapitia ni Mungu ananitengeneza na si kwa sababu ya misingi?
Yale mapigo ambayo Mungu inaonyesha Mungu anakutengeneza ni ile ambayo already Mungu anakuonyesha mpaka direction escape ndio hii.
Alafu wakati inafanyika yote pia kuna unaweza kuwa umejipata katika hali unapitia mambo fulani, uko na amani na umetulia na unajipata katika maombi unatukuza tu Mungu ukimshukuru kwa mambo hayo yote.
Lakini una amani. Yes.
Hii unajua kwamba Mungu labda anashughulikia kitu fulani.
Yes.
Na kuna mapigo mengine ni upumbavu wako.
Ndio.
Kuna watu wanajiingiza katika mapigo juu ujinga.
Yes. Na misingi miovu.
Wewe ukienda exactly, misingi miovu. Kwa hivyo anang'ang'ana tu, anang'ang'ana tu, lakini misingi anasema tu unajua Mungu anashughulika. Na kumbe sio Mungu, hata Mungu hayuko pale. Foundations zimekuwa hivyo. Alafu pia ukitaka kujua kama hii si ya Mungu, ni je, baada hii challenges, the outcome, is it glorifying God or is it painful, is it shameful?
Yes.
You cannot tell me that a shameful experience ni Mungu anadeal nayo, hapana.
Yes. Hapana.
Secondly, mambo ya Mungu, hata kama unapitia mambo, Biblia inasema kwamba an affliction will never come for the second time, the same affliction. Mambo ya Mungu, affliction ya Mungu haitakuja the same affliction mara pili.
Ndio.
Hapana, ni moja.
Hebu fafanua pale kiasi.
Okay, inamaanisha kwamba Mungu haruhusu ulipe exam fulani mara mbili. Kama Mungu alikuwa anakutrain kitu fulani, si umejifunza? Sasa hauhitaji tena kupitia the same way by the same. Yani kuna mtu ambaye the same same affliction every year, every year, every, that cannot be God. Kwani haumalizi hiyo shule? Haugraduate?
Haupiti.
Haupiti mtihani? Kwa nini? Lazima kuwe na change, kuwe na transformation, kuwe na kubadilika. Hii affliction ya every. Alafu jambo lingine, kuna affliction ambayo haina utukufu wa Mungu ndani. Unajua kuna ile affliction nyingine ambayo labda ni kiherehere ulikuwa nayo mingi, Mungu anataka tu utulie, unatulia. Kuna ingine haina Mungu, ni mateso machungu every day mpaka unatoka pale unalaani watu badala ya kushukuru Mungu.
Kabisa.
That is a sign there's a wrong foundation in your life. Kitu kingine, chronic sickness and diseases, magonjwa ambayo ni kama tunaweza kuita ile magonjwa, kuna vidonda fulani watu wanakuwa nazo haziponi, inaitwa vidonda ndugu ama
Yes. Ya vidonda ndugu.
vidonda ndugu. Yani kuna ile chronic ile ambayo yani issue, chronic issues inamaanisha kwamba ni issue ambayo kuna mtu pia kwa familia ako nayo, kuna mtu alikuwa mbele yako ako nayo, labda mzazi wako pia ako nayo, wewe pia umejipata pia uko nayo, yani sio wewe wa kwanza.
Ndio.
Imekuwa kifa. Hii ni kitu ya kuonyesha kwamba kuna msingi muovu mahali fulani that needs to be dealt with, whereby you are not the only one.
Yes.
Mpaka you can even refer, you can even share. Vile nilikuwa nakwambia watu wana share the same tools, kama ni inhaler wanatumia the same.
Hela, ndio, ndio.
These are indicator there's something wrong going on. Kitu kingine ni fulfillment of bad words spoken by people.
Maneno ambayo yamezungumzwa na watu
Maneno mabaya ambayo yamezungumzwa na watu alafu napata inatimia, inaonyesha kwamba there's a wrong foundation that is active somewhere that needs to be dealt with.
yanatimia. I tell you.
Kuna watu wanaongea tu kitu kibaya, wewe before wiki hii utakuwa unanitafuta, na kweli kabla wiki haijafika unajipata ni kama unamtafuta kweli.
Inafanyika. Ai.
There's a wrong foundation. Umewekwa kwa chupa wewe, umeprogramiwa vibaya, lazima udeal na hiyo kitu. Kwa hivyo kipindi kijacho tutamalizia zile, alafu tuweze kujua jinsi ya kudeal na hizi foundation zote sasa.
Kwa sababu lazima tujue kudeal nazo.
Yes, lazima tujue jinsi ya kudeal nazo.
Unajua wakati ambapo
Naam.
unateseka na haujui ukweli uko wapi, haujui imetokana na wapi, lakini mimi nashukuru Mungu sababu ya Biblia waziwazi.
Yes. Yes.
Yaani inatupanua, inafungua macho ya kwamba kumbe kuna misingi ambayo hata kama si mimi niliweka, iliwekwa na mtu, na hata kama iliwekwa na mtu inaniathiri.
Inatupanua.
Kwa hivyo nitapambana nayo namna gani?
Inaiathiri mimi. Exactly.
Wacha turudi katika kipindi ambacho kinakuja. Mchungaji pia atakuwa anatuelezea, kwa sababu kila tukileta swala katika Biblia waziwazi, hatuleti swala.
Naam. Naam.
Mungu atusaidie tukaleta tu swala alafu tunamaliza bila solution.
Suluhisho. Naam.
Suluhisho ndilo linakuwa la mwisho, sababu tuko hapa familia zipone, mataifa yapone, watu binafsi wapone, na sisi tuweze kufurahia wokovu ambao Mungu ametupatia.
Lazima. Yes. Amen.
Ndio manake Biblia waziwazi.
Amina.
Kwa hivyo uwe na wakati mwema, usikose kipindi ambacho kinakuja. Naendelea kuweka comments pale, weka notification yako ikiwa on, subscribe pale, share na wengine, ita hata wengine mnatazama pamoja, na inakuwa vizuri kabisa. Basi barikiwa kutoka kwa meza hii ya Biblia waziwazi. Mungu akutende mema. Asante.
Amen.